Ya mtu kuaminiwa na Mungu ni pale anapokuwa na uwezo wa kudhibiti mwili wake. Nilikuwa na hamu ya pombe, sitaki tena. Nilikuwa na hamu ya sigara, sitaki tena. Nilikuwa mtu wa wanaume, sitaki tena. Nilikuwa mtu wa wanawake, sitaki tena. Hiyo ndio level ya kwanza ya kuaminiwa na Mungu. Kama tu mwili wangu unanishinda mimi, nawezaje kumiliki nguvu ya Mungu? Nawezaje? Biblia inasema msipokuwa waaminifu katika madogo, hamtaaminiwa katika makubwa. Mwili wako peke yako unakushinda. Mtumishi, naomba uniombee. Shida ni nini? Mtumishi, nimejitahidi kuacha kuangalia picha za pornography nimeshindwa. Hujashindwa, hujaamua. Naomba nikwambie, dhambi yoyote unayoiandalia mazingira kuifanya iko ndani ya uwezo wako kuishinda. Naomba nirudie. Nimesemaje? Dhambi yoyote unayoiandalia mazingira kuifanya, uwezo wa kuishinda uko ndani yako. Huyu kijana ambaye anaangalia mapicha ya ajabu, tukimchukua tukimchanganya na watu, akae nao muda wote, atafanya? Hawezi kufanya. Anafanya akiwa peke yake. Maana yake ana uwezo wa kuzuia, ila akiwa peke yake ndo anajiachia. Na mimi naomba nikwambie jambo. Wewe halisi sio huyu unayekuona mbele yako. Hapana. Mimi halisi sio huyu unayeniona mbele yangu. No, mimi halisi ni yule ambaye niko nikiwa mwenyewe. Yule ndo mimi. Yule ndo wewe. Ukiwa peke yako, milango imefungwa, hakuna mtu, ni wewe. Unaoyafanya ndo wewe. Na unajijua, unajijua, unajijua ni wewe. Unajijua. Hata mimi naweza nikawa nahubiri hapa, kumbe na mimi nikiwa peke yangu kuna Yehova nafanya, najijua. Na unajijua. So kama huwezi kujidhibiti wewe mwenyewe kwenye mambo yako wewe mwenyewe, usitegemee kumuona Mungu kwenye mambo yako, hajihusishagi. Kwa nini miaka ya zamani mitume walikuwa wakigusa vitu vinaenda, magonjwa walikuwa wanapona kirahisi? Imagine mimi nasoma maandiko mpaka na saa nyingine natamani kukimbia niache kuhubiri kwanza nione najiona kama sifai. Eti Mtume Paulo yuko busy, anaambiwa kuna umati wa watu wanataka kuwahudumie. Anasema ya ratiba yangu mimi ni ngumu. Sio mbaya, chukueni kitambaa changu hiki hapa wapelekeni. Unaambiwa kitambaa cha kina Petro, Paulo, vivuli vyao vinafanya miujiza. Alafu mimi mtu mzima, mimi ambaye sio kitambaa, naletewa pepo na kanalo dakika 15 20. Why? Kitambaa kinaponya magonjwa, kitambaa kinakemea pepo. Alafu wewe una Yesu ndani, una damu ndani. Ai, non living things, kitambaa karibu upako. Alafu wewe mtu wa Mungu, kila kongamano la maombi na maombezi na wewe umo, umepanga foleni. Unataka nini? Kuombewa. Huoni aibu? Kitambaa kinakuzidi. Kivuli kinakuzidi. Mungu anatazama mbinguni na shangaa. Hawa ni wanangu kweli hawa? Hii ni asili yangu kweli? Naomba niwaambie, Mungu amekuumba wewe uwe sura na mfano wake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo pale, Mungu akasema na tumfanye mtu. Wewe unajijua, wewe unahisi mtu ni wewe, sio wewe, sio mwili. Ile pumzi uhai aliyopulizia ile ndo wewe, ndio asili yake. Mungu hana mwili. Hatuwezi kuona Mungu tukajua huyu ni Mungu kwa mwili. Hana mwili. So na pumzi ya uhai ndani yetu haina mwili. Ila Mungu alisema hiki kiumbe nikiacha katika hali ya hewa hakitaweza kuishi duniani. Ndio akatengeneza mtu kutokea lidude kutoka kwenye nini? Kwenye vumbi. Akapuliza pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Na ndio maana mzungu ana uwezo wa kutengeneza dude, lakini pumzi ya uhai halina. Siku hizi kuna limdoli linatengenezwa, linaongea, linafanya mavitu ya ajabu, linaolewa na lenyewe, lakini halina pumzi ya uhai. Ndio na yenyewe linaongea, eti hi darling, how are you? Linaongea, limewekewa ma memory huko ndani. Kama linakuhitaji na kuambia I need you today, na linaongea kabisa, na linaelewa unachokiambia. Limewekewa programs. Lakini pumzi ya uhai kwa sababu gani? Hicho ni Mungu mwenyewe ndani yetu. So ukijiona unapumua, maana yake una pumzi ya nani? Maana yake Mungu yuko ndani yako. Sasa nikushangaze. Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, Mungu alikuwa anataka mtengeneze mtu wa aina yake. Ila tu huyu mtu aje atawale wapi? Duniani. So wewe ni asili na mfano wa Mungu. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anauweza kukifanya, nikwambie leo, na wewe una uwezo wa kukifanya kwenye dunia yako chochote. Ndio maana Biblia Yesu anasema mambo yote ninayoyafanya, mtu akiniheshimu na akanipenda atafanya zaidi ya haya. Si ndio? Hajasema mchungaji, hajasema aposto, hajasema nabii, amesema yoyote atakayelishika neno langu na kulifuata. Si ndio? Haya ninayoyafanya mimi atafanya na hata zaidi. Alafu wewe umesoma hilo neno, umevuta shuka lako, umelala. Pole. Na ndio maana walokole tunatia huruma. Yaani mtu ukisema ni mlokole, watu wanategemea kuona makubwa. Hivi hebu umewahi kuwaza Petro angekuwepo kwenye dunia yetu hii? Petro angekuwepo kwenye dunia yetu hii, tungekuwa na washirika? Mimi singekuwa na washirika hata mmoja. Wote wangeenda kwa Petro. Hata wewe usingekuwa hapa, ungekuwa kwa nani? Kwa Petro. Lakini Mungu amefanya vitu vile vyepesi.
Mimi sijatoka nimesoma Biblia mpaka leo, sijai kuona eti Petro baada ya kuokoka alienda kuombewa mahali, sijaona. Au mlokole yoyote alienda kuombewa mahali, sijaona. Kwenye Yakobo kidogo ndo kuna andiko, mtu wa kwenu hawezi. Biblia inasema, inaanza kusema mtu wa kwenu hawezi na aombe. Si ndio? Na aombe. Okay, amezidiwa sana, nini kifanyike? Waitwe wazee. Alafu akifika mpake mafuta, alafu hapa tena malizia kusemaje? Maombi yake mwenye haki yafaa sana, tena akiomba kwa bidii. So kuombewa basi ni pale umezidiwa, huna namna, tutakuja pale tutakutia moyo. Lakini ukipata kanafuu tu unaomba. Mimi niweka agano siku moja kwamba sitakuja kuumwa hata siku moja, siumwi hata mafua. Mdogo wangu yule pale ni shahidi. Nyumba nzima unaweza kupitia matatizo, sio mimi, never. Toka amezaliwa mpaka leo, ana miaka 13 pale, hajawahi kuona hata mafua kwangu, hajawahi.